Msikilizaji, karibu mtazamaji kwenye channel hii ya tafakari, na leo na tafakari nyingine tena ambayo unaweza kuitumia mnapoenda kusali kama familia usiku, mnapoenda kulala au unapokuwa kazini, unapoingia kazini, unatafakari neno la Mungu, unapata kitu ambacho kitakusaidia katika maisha yako ya kiroho. Tafakari ya leo tunaitoa kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 8 kuanzia mstari wa 42 mpaka wa 44. Kuna mistari inayosema hivi: Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji toka mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo uongo. Bwana Yesu anaonyesha wazi kwamba alitumwa na Mungu kuja hapa duniani ili kukupatia wewe uzima, tena uwe na uzima tele. Haijalishi umekumbana na magumu kiasi gani, lakini cha msingi ni kwamba ili uweze kuondokana na yale magumu, inapaswa umpende Mungu. Kumpenda Mungu ni kujitoa kufuata maagizo ya Mungu. Na moja kati ya agizo la Mungu, Mungu anasema hivi kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8, anasema hivi: mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate peke yake, bali katika kila neno ambalo limetoka katika kinywa cha Mungu. Kwa hilo ni agizo ambalo wanadamu wengi wanaliona la kawaida sana, lakini ni agizo ambalo litakuletea mafanikio mazuri sana katika maisha yako iwapo utalizingatia. Kwa nini? Unapokuwa na tabia ya kusoma neno la Mungu mara kwa mara, unaonyesha jinsi gani unampenda Yesu Kristo, kwa maana Yesu ni neno. Yesu anawaambia hivi, kama Mungu angekuwa baba yenu mngenipenda mimi, kwa sababu Mungu ni neno. Ukisoma Yohana, Injili ya Yohana sura ya kwanza, Mungu ni neno. Anasema kama kweli Mungu angekuwa baba yenu mngeona urahisi sana kunipenda mimi. Kwa hiyo ukiona huna tabia ya kusoma au kutafakari neno la Mungu mara kwa mara, na sio hilo peke yake, hata kukariri mistari fulani fulani, ukiona upendo huo huna, mapenzi kwa Yesu huna, maana yake ni kwamba unaenda kanisani bure, unatoa sadaka zako bure, unapoteza muda wako kwenda kanisani ambao ungetumia kulala bure. Kwa sababu gani? Humpendi Mungu, lakini unataka watu waone kwamba unampenda Mungu. Kwa hiyo wewe ni muongo, humpendi Mungu. Unasemaje unampenda Mungu wakati neno lake ulipendi? Utasemaje unampenda Mungu wakati neno lake Mungu ulipendi? Sasa napenda nikwambie hivi, ndugu msikilizaji, katika tafakari, Mungu anakuwazia yaliyo mema na anataka uwe una tabia ya kujikumbusha juu ya uwezo wake, nguvu zake na mamlaka yake katika ulimwengu huu. Sasa kila siku inayoenda kwa Mungu ni wajibu wako ufahamu kuna mtu ambaye hataki uwe karibu na Mungu, na huyu shetani atakuletea uongo wa aina nyingi wenye rangi tofauti tofauti ili usimpe Mungu kipaumbele. Na unampa Mungu kipaumbele pale ambapo unakiri ndani ya moyo wako kwamba Mungu ndiye mwenye uwezo pekee wa kukusaidia wewe katika maisha yako, katika kila eneo, akusaidie kukutoa na kukubariki. Tuangalie kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 32. Kumbukumbu la Torati sura ile 32 kuanzia mstari ule wa 3, kuna maneno haya: maana nitalitangaza jina la Bwana, mpeni ukuu Mungu wetu. Yeye mwamba, kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki. Mungu wa uaminifu asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili. Anasema mpeni Mungu ukuu, maanake mpeni kipaumbele, kirini kwamba yeye ndiye anayeweza yote. Sasa hilo likikushinda, Tayari umeshakuwa dhaifu mbele ya shetani, kwa sababu ni imani yako ndio inayomshinda shetani. Mtume Paulo anasema kwamba vaeni silaha zote za Mungu. Imani ya chepeo ndiyo ya kuweza kumzuia adui asiingilie kwenye biashara zako, ya kumzuia adui asiingilie kwenye ndoa yako, ya kumzuia adui asiingilie kwenye masomo yako, au kwenye shughuli yote unaoifanya ambayo unataka ufanikiwe. Ngao ya imani. Sasa huwezi kuwa na imani bila kuwa na neno, kwa sababu imani huja kwa kusikia. Warumi 14, Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Warumi 10 mstari wa 17. Imani huja kwa kusikia. Sasa wewe ambaye hutaki kusikiliza neno la Mungu, huku unajiita Mkristo, huoni kwamba unasema uongo? Kwa sababu Yesu anasema mngenipenda mimi, mngempenda Mungu, mngenipenda na mimi, sababu nimetoka kwa Mungu. Sasa hili ni jambo la msingi ufahamu kwamba usipolipenda neno la Mungu, maana yake humpendi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo umedanganywa na shetani, shetani hampendi Mungu. Kwa hiyo ningependa nimalizie kwa kusoma kitabu cha Isaya sura ile ya 65. Kitabu cha Isaya sura ile ya 65. Isaya 65 mstari wa 16. Sikiliza maneno haya. Isaya 65 mstari wa 16, kuna maneno haya: hata itakuwa yeye atakayejibariki duniani atajibariki kwa Mungu wa kweli, naye atakayeapa duniani ataapa kwa Mungu wa kweli, kwa kuwa taabu za kwanza zimesahauliwa na kwa kuwa zimefichwa machoni pangu. Kwa sababu yeye atakayejibariki anajibariki kwa jina la Mungu wa kweli. Huyu ni Mungu wa ukweli, na neno la Mungu ndiyo kweli. Injili ya Yohana 17:2. Neno la Mungu 2 hadi 3. Neno la Mungu ndiyo kweli. Kwa hiyo kama unataka kujibariki katika maisha yako, toa kipaumbele katika neno la Mungu katika maeneo mbalimbali, kwa sababu imeandikwa kwenye kitabu cha Mithali 16:20, atakayelitafakari neno ndiye atakayebarikiwa. Mithali 16:20 utakutana maneno, atakayetafakari neno ndiye atakayebarikiwa. Endelea msikilizaji kuangalia channel hii, na kama unaangalia channel hii kwa mara ya kwanza, jisajili pale ili niweze kukupa video nyingine. Itakapokuwa napata video nyingine uweze kupata taarifa. Kwa hiyo bofya pale kwenye subscribe, alafu kuna kakengele katatokea pale, kabofye ili uweze kupewa taarifa nitakapokuwa nimeweka video nyingine, na Mungu akubariki sana.